Two, three, start.
Haya, asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Nimeona video yangu pale ile wakati nilienda State House. Niko na evidence. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilienda State House, niko na evidence ya picha nilipigwa nikiwa na pikipiki na kifunguo. Nataka niwaambie wale wenye tulienda nao State House, ukweli wa Mungu hakuna mwenye alipata kitu. Na mkisikia kitu kinifanyikia, mimi kwanza niliamuka kwa nyumba yangu saa 9 asubuhi. Hii kuamka saa 9 asubuhi, MCA wangu pia tukaamka na yeye saa 9. MCA, yani MCA wangu tuliamka na yeye tukaenda State House. Kufika State House akaniambia enda pale, tukakaa. Acha niwapee story. Kukaa hivi nikapewa kifunguo ya pikipiki after rais kuongea. Baada ya rais kuongea hivi, kupigwa picha ile kenye nawaambia, nilitolewa nje ya gate, nikadhani mimi naletewa pikipiki yangu, mimi sikupewa hiyo pikipiki. And I want to blame someone, Karen Nyamu. Hawa ni makateli wa Nairobi. Karen Nyamu kwanza ni ule mama mwenye anatumia vijana vibaya. Nataka nikwambie Karen Nyamu, wewe ndio uliniletea tag niende nayo State House, na wewe ndio hukunipea kitu. So by the time unanitumia vibaya, kwanza huko nauliza MCA wangu ile pikipiki iko wapi? MCA mwenyewe anazunguka State House hata hana connection. MCA mwenyewe hana connection State House. Nauliza MCA, nishapigwa picha na ndio hii picha yangu na pikipiki. Pikipiki yangu iko wapi? MCA pia ako na tamaa, yeye pia anatafuta hiyo pikipiki. So mimi nataka kuuliza, kama wewe ni MCA unafaa kutetea watu wako. Wewe ndio unazunguka State House left right left right, unatafuta hiyo pikipiki. Mimi kama mwenye chini, mwenye nilienda mimi sasa mnanitumia, mnanipea tu mchele na nyama na soda, nafukuza na GSU. Mimi sitaogopa kusema ukweli, hata kama siku moja mtaniua, lakini mimi niseme ukweli yangu. Na mimi nataka kuambia rais wetu William Samoei Ruto, tafadhali rais, nilipigwa picha sikupewa pikipiki. Naomba haki yangu. Juu picha yangu ina trend, watu wananipigia simu, nilitoka State House niko na pesa, mimi sikutoka na shilingi moja. Hata ile watu venye walikuwa wanaandikana, ID yangu iliandikwa kila kitu, nilikuwa kwa system. After mimi ID yangu kuandikwa, kuenda pale nikaambiwa nikae, nilikaa, nilinyenyekea. Na wewe uliona ukweli wa Mungu rais, nilinyenyekea. Jalasa akasema, Jalasa mwenyewe akanidanganya, unapewa pikipiki. Hadi hii leo tukapigia Karen Nyamu, nikamwambia ni juu nilikuwa naona mayuzo kwa hapo, mheshimiwa, naweza pata ile yangu niende nayo. Nilikuwa na 200 ya kuweka fuel, pikipiki sikupata ni leo. So wacha niwaambie William Samoei Ruto rais, hauna ubaya, lakini wenye wamekuzunguka hawa wamama wamekaa kando yako wakina Karen Nyamu hawatafanya uende tu tamu. Ukweli hawa mama watakufail. Mimi nipe tu pikipiki yangu, ulinipromise ukaniahidi, nikapiga picha, picha yangu isiende bure, wewe kama rais, bila kupata pikipiki yangu. Pikipiki ilikuwa TVS 125, TVS yangu juu nilishapigwa nayo picha na kifunguu na ngoja kwa gate hadi leo. TVS yangu, pikipiki yangu yenye ulinipromise, naomba nipate haki yangu. Na mimi nitatoa evidence kila kitu. Na mimi nasema mimi kama Kamau, wakati nilienda State House hakuna shilingi ngapi nilipewa, hakuna shilingi moja. Wale wenye wananipigia simu nitumie, nilikuona State House. State House kuingia si rahisi, sikupewa kitu mbele ya Mungu. Hata ile namba yenye watu walikuwa wanaandikana, nasikia watu walikuwa wanapata 2000. Kama hata MC yangu hakuwa na hiyo connection ya kunipea hiyo 2000, mimi ningetoa hiyo 2000 wapi? Na MC ako tu hapa. MC mwenyewe kwanza anazunguka kama chura. Wewe ni MC hauna connection State House. Watu wako umeandika majina waende huko. Ma MCs wengine wanashughulikia. Kama MC ana connection State House hakupata kitu. Wenye MCA waliandika jina yao hakupata kitu. Sasa mimi kama Kamau nilipata nini? Ndio maana nasema Karen Nyamu, Karen Nyamu, huwezi bado huwezi pata women rep. Hauwezi. Umenitumia Karen Nyamu, umenitumia vibaya. Umeandika jina yangu, na kama ni hivyo, mimi nashuku pikipiki walipeana na Karen Nyamu amepea mtu wa kwao. Nipe pikipiki yangu, nipate haki yangu. Kama ulipewa Karen Nyamu, kama ulipewa pikipiki yangu, nirudishie pikipiki yangu. Mimi jina yangu iwezi andikwa, ID yangu iwezi peanwa, sijui hata kama nilipiga kura. Mimi sina haki. Wanasema hapa Kenya wanyonge hawana haki. Ni ukweli, sina haki. Ha? Mimi mtu mkubwa, mimi niko na familia. Nilitegemea hii pikipiki na naweza endesha na Uber hii Nairobi. Nilipiga picha na pikipiki, hata before nipewe nikapeana picha na nyumbani. Nishapata pikipiki State House. Alafu narudi kwa nyumba yangu bila pikipiki juu ya Karen Nyamu.
So nataka niwaambie hao mama, mimi nalaumu mtu mmoja, Karen Nyamu. Sitaki nilaumu hata MCA wangu. Juu MCA pia niliona hana connection State House. Nalaumu Karen Nyamu mwenye anataka kusimama women rep ya Nairobi. Nawaambia vijana wa Nairobi, Karen Nyamu ni cartel, Karen Nyamu ni muongo, Karen Nyamu anatumia vijana vibaya. Na mimi hautanitumia ninyamaze. Nakwambia, nasikia unapiga simu mimi nachoma. Karen Nyamu, mimi sichomi. Wacha kunipigia simu mimi nachoma, nikijana nachoma. Mimi nakwambia ukweli wangu. Wewe ni cartel, wewe ni mwizi juu umeniibia pikipiki yangu. So, Karen Nyamu mahali uko, wewe ndio nitakuaddress hadi siku mimi nitapata haki yangu ya pikipiki yangu. Nilienda State House, nilitoka mkono tupu, sikupata shilingi moja, sikupata pikipiki, sikupata kila kitu. Kitu naweza hesabu wananchi nilipata State House ni mchele na nyama inakaa maragwe maragwe, nyama yenye inapikwa na hii maragwe maragwe na soda. Nilipelekwa na forward saa 9, mimi by saa 8 nilipata kama nimeshaamka. Saa 8 asubuhi nilikuwa kwa DO. Jina yangu ilikuwa nikapewa tag ya, na Karen Nyamu mwenyewe huyu cartel. Alafu anachukua pikipiki yangu napelekea watu kwao. So mimi naambia watu leo, mimi sikupata kitu yote State House. Mkiniona niko hapa napigania haki yangu yenye Karen Nyamu aliiba akiwa hii Nairobi. Kwa hayo machache nitapea update. Siku nitapata haki yangu. Naomba Rais William Samoei Ruto, tafadhali mheshimiwa, niombe na Mungu moja nisaidie na haki yangu. Nisaidie pikipiki yangu. Namba yangu mimi nitaweka. Hata kama Karen Nyamu ataniua, namba nitaweka. Rais, Karen Nyamu aliniiba pikipiki yenye ulinipiga nayo picha. Tafadhali namba nitaweka. Ule mwenye ataguzwa atanipea hiyo pikipiki yangu, tafadhali mrudishie. Lakini Karen Nyamu, wacha uwizi. Vile wale vijana uliandika jina yao, peana pikipiki. Asanteni sana. Mungu abariki. Sauti tu.
Eh?
Kitu sauti nyalo wale.
Anza.
Okay, mi naitwa Mr. Kede, natoka Mombasa. Na kule Mombasa nimeteseka sana. So juzi niliona vijana wameenda State House na moja wao ni rafiki yangu huyu hapa, mnamuona hapa na hiyo sura yake hapo mnamuona. Nikasema wacha nikimbie Mombasa, nikakopa pesa juu nilikuwa nimejua watu wameenda State House na zile mapikipiki niliona, sijui washing machine, zile vitu niliona, nilikuwa najua amepewa, nikuje aniajiri kazi. Kufika kwake nikamwambia bro, ni aje? Nikaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba hana hata viti, hauna viti bro. Viti ni zile kibui za mafuta zile za 20 liters. Nikamwambia bro, auka, Ruto hakukupatia hata 20,000.
Sikupewa. Wallahi sikupewa.
So huyu jamaa angalia hii sura mazi, sura naangalia venye anazunguka. Mi nataka kuambia Mr. President, we respect you a lot, but acha kuchukua vijana kwenda pale State House na kuwaacha njaa. Hakuna kitu wako nayo sahi. Angalia hii njaa yote bro. Mr. President, tunakuomba kwa sababu utafanya huyu jamaa hata auliwe na marafiki zake, makazini zake. Kama huna kitu ya kupea vijana, uambie kujeni tu mukule mchele mutoke, story ishe. Hakuna haja ya kupiga huyu jamaa picha na pikipiki na anatoka bure. Mchele huwezi afford mchele bro, mchele 50 bob na mchele hata ikuli mafuta, ile mafuta ya 5 bob umepika unakula, unapoteza time. Ulienda na Uber State House, nani alikuandika jina?
Karen Nyamu.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu, kama uko na pikipiki ya hao vijana wapee, na niko sure huwezi andika mtu alafu ulipewa hata shilingi moja.
Ako na pikipiki yangu. Karen Nyamu. Hakuna Karen Nyamu amekula.
Karen Nyamu, Karen Nyamu ama Karen Nyamba, Karen Nyamu, women rep, pea hawa vijana vitu walifaa wapewe.
Hakunipea. Karen Nyamu. Women rep. Anataka women rep Nairobi. Asha fail.
President Ruto si kitu poa. Angalia venye nchi inalia, alafu unapea hawa najua, angalia hii sura imeparara, hata mimi yangu ni at least ni sawa. Si poa, si poa president, si vizuri, si vizuri. We tunakupenda and we wengine wetu watakupigia kura. Si watu wa Jacaranda walienda?
Walienda.
Mimi nilikuwa pale Jacaranda jana, watu wanakata viatu hawana na walitoka State House. Watu wameparara mbaya sana, alafu kesho mtu anakukujia hapo ati wanakuja kupiga siasa Jacaranda. Wale watu wa Jacaranda pia wanafaa viboko pia. Kama wewe mmoja wao unafaa mpigwe. Wacheni kudanganya Wakenya ati mtu mmoja ameshaenda State House amepewa 50K, mnakuja kudivert attention ya watu bro. Tusemeni ni ukweli, si matusi. Unaona? Na tunasema ukweli na ukweli tendeke. Watu wa Kenya, unajua hii chain ni ya Moi. Ruto ni Moi, Raila ni Moi, Nani Mudavadi ni Moi. Wakenya, hii vitu zote tutoe, tuweke fresh blood, bro. Tuko na watu, tuko na Babu Owino, bro, anafaa kukuwa president ama ni nini?
Ukweli.
Tuko na vijana wanafaa wakuwe president wenye wamehustle, si wenye wamelelewa kama kina Ruto. Si poa. Mr. President Asai, saidia hawa vijana. Wale watu wote walienda State House kupewa pikipiki, endeni hapo State House mchukue pikipiki yenyu. Endeni State House.
Wakitupiga.
Uliandikiwa nyiwa Uende uchukue nini?
Jina iko na ID. Pikipiki.
Ende uchukue pikipiki kesho.
Eh, huyu GSU hapo.
Hakuna ulienda State House kufanya nini? Kukula mchele?
Nimeandikwa jina na GSU niko hapo kwa gate. Huwezi ingia.
Endea pikipiki yako kesho. Mlikuwa wangapi?
Utanipeleka?
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa wengi.
Sasa watu wengi, watu GSU watapiga watu wengi vile.
Ah, wewe.
Hakuna mtu mmoja hata alitoka na pikipiki.
Hakuna.
Na zile pikipiki zilitoka wapi? Zilienda wapi? Zilikuwa kwa magari.
Zilirudishwa.
Pikipiki zilirudishwa. Zilitoka wapi?
Bwana, watafanya niuliwe na Wakenya bwana.
Ah, ngoja nikuulize, kwani the whole yani president alihire pikipiki for display?
Ah, mimi sijasema.
Bro, kama president anaweza hire pikipiki for display, alafu watu waone amenunua pe wa Kenya, then it is bad. Kweli tunajua hatuwezi, hatujui tunaweza enda wapi kutoka hapa, lakini kama tumekufa bro, tukufe kwa Kenya wajue kweli hakuna kitu ulipewa. Umesema mapikipiki zilikuwa hired for display.
Sijasema, wacha kuniwekea, but walirudishwa.
Na pikipiki Zilirudishwa wapi?
Mimi sijasema wale president yaya, but zilirudishwa. Pikipiki zilirudishwa.
Zilirudishwa. Okay. Watu wa Nairobi, achana na hiyo siasa ya Ruto, sisi tutadeal na yeye 2027. Watu wa Nairobi, watu wa Nairobi, watu wa Nairobi, tupigieni Babu Owino kura for governor. And I want to tell Babu Owino, you are loved. Unapendwa na Wakenya. After 2027, enda hiyo governor kama ndio unataka, enda one term. 2020, 2032 endea president.
32.
Lakini kama ningekuwa mtu wako wa karibu, mimi ndio nakuadvise, hata nisingeendea hiyo governor, ningeendea upresidency and niko sure ungewin. Angewin nani Babu Owino, endea president. Lakini kama unaona bado hutaki president, enda governor for one term, next term wania urais, kwa sababu hakuna mtu hapa. Ruto akisimama na Babu Owino na election iwe free fair, anachapwa saa 2 asubuhi, Ruto ako Sugoi.
Eh, kama sijapewa pikipiki.
Eh, kama hujapewa pikipiki. So Wakenya, tupigieni Babu Owino kura 2027. Kama atataka president tumpigie, kama anataka governor tumpigie. Asanteni sana.